Asifiwe. Na wakaanza kuogopa, wakaanza kusahau yule Mungu ambaye aliwatoa kwa mikono ya Farao. Bwana Yesu asifiwe. Wakaanza kusahau pahali walikuwa wanateswa, wakaanza kusahau Mungu wao. Bwana Yesu asifiwe. Na hapo tumesoma ndio Mungu akamwambia, hamufai kuwa mnaogopa. Ile kitu ambacho mnafaa kufanya ni stand still. Bwana asifiwe, ili muone wokovu wangu. Bwana asifiwe. Sometimes tunasahau pahali Mungu ambaye ametutoa. Hao watu walikuwa wametolewa kwa mikono ya Farao, lakini wakafika hapo wakasahau ya kwamba yule Mungu aliwakomboa kwa mikono ya Farao anaweza akawaokoa hata pale. Bwana asifiwe. Wakasahau. Ni kama sisi Christian tumekuwa tukisahau yale mambo ambayo Mungu ametufanyia, kwa sababu umepatana na kakitu kadogo unasahau, unaanza kulalamika. Praise the name of the Lord. Lakini leo nataka kukuambia, don't forget your God. Bwana asifiwe. Usisahau yule ambaye alikutoa. Usisahau yule alikuokoa kwa ile mambo ambayo ilikuwa ni magumu, yale ambayo ulikuwa unapitia. Hata saa hii ukipitia hayo, jua ya kwamba ako na uwezo. Praise the name of the Lord. Usikue kama hao watu. Mimi nilikuwa naangalia history yao, unaona ya kwamba kila mahali walikuwa wanaenda wakilalamika. Walikuwa wanaenda, sasa tutafanya nini? Hata Musa mwenyewe anakasirika, kwa maana walikuwa wanaenda wanapatana na hii, wanamwambia sasa umetuleta wapi? Bwana asifiwe. Wanasahau yule Mungu ambaye aliwatoa mahali pale. Haleluya. Hii ni wakati ambao tunafaa kujua Mungu wetu, yule ambaye ametuokoa, yule ambaye anatushindania. Ile kitu ambacho ulikuwa unapitia ikiwa ngumu na Mungu akafanya njia pahali haukuwa unatarajia, ujue hata kama ni leo, huyo Mungu anaweza akakushindania. Kwa hivyo don't forget your God. Usisahau yule ambaye anakuokoa. Usisahau yule ambaye amekuita, kwa maana anakuanga mwaminifu. Praise the name of the Lord. Hao watu walikuwa wanalalamika kila saa, wanaona ya kwamba sasa hapa tutafanya nini? Kumekuwa na Red Sea, nyuma kuna maadui, hapa ni Red Sea, tutavuka aje? Praise the name of the Lord. Lakini Mungu ni yeye alikuwa amefanya wapitie hiyo, kwa sababu ukiangalia hiyo chapter unaona ya kwamba walipitishwa kwa jangwa ili wasionekane na wale waadui, na pahali walipitishwa wakapatana na Red Sea. Hapo ndio walikuwa wanalalamika, wanaona ya kwamba leader wetu hatupeleki mzuri. Bwana asifiwe. Kwa maana hapa sasa tumetolewa pale, lakini hapa sasa kuna Red Sea, kuna wengine wako nyuma. Haleluya. Wanasahau Mungu wao. Siku ya leo nataka ujue Mungu wako anaweza yote. Mungu wako anaweza akakushindania. Usiangalie nyuma kuna nini. Wewe stand still uone salvation ambaye Mungu anaweza akakupea. Praise the name of the Lord. Kwa maana Biblia inasema waliambiwa ya kwamba stand still uone ile wokovu ambaye itapatikana. Bwana Yesu asifiwe. Sometime wakati kama Christian huwa tunanungunika kwa ile mambo ambayo imekuja mbele zetu. Tunakuwa na watu wa kuongea tu, kwa nini Mungu hujafanya hii? Kwa nini umeturuhusu tupitie hii? Kwa nini Mungu umefanya nipitie haya mambo? Lakini nataka kukuambia, be still, uone salvation ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo nataka kukuambia ya kwamba wakati mwingi ni yule ambaye hatuoni Mungu, hatuoni Mungu wetu. Ukiangalia hapo Exodus 14 pahali ambapo tumesoma 16, Biblia inasema hivi: Raise your staff and stretch out and hand over the sea to divide the water to the Israel can go through the sea on dry ground. Bwana asifiwe. Walikuwa wanaambiwa Alikuwa ameambiwa vile atafanya. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu wokovu tayari umepatikana. Sometime ni wakati ambapo tunaona ya kwamba Mungu wetu hawezi. Unasahau pahali ambapo amekutoa, umesahau Mungu wako. Bwana asifiwe. Lakini nataka leo ukumbuke yule Mungu alikutoa mahali pale, ako na uwezo wa kukutoa hata hapo unapitia, hapo ambapo unaona ya kwamba mimi sifai, mapo unashindwa, nitafuka aje hii kiwango? Bwana asifiwe. Mungu ako na uwezo wa kukutoa mahali pale. Bwana asifiwe, kwa sababu yeye ni Mungu. Nilikuwa naangalia hapo in the book of Exodus 15:22. Nataka tusome kidogo kwa haraka. Exodus 15:22. Nasoma, then Moses led Israel from the Red Sea, and they went into the desert of Shur for 3 days. They traveled in the desert without finding water. When they came to Mara, they could not drink its water because it was bitter. That is why that is the place called Mara. So the people grumbled against Moses, saying, "What are we to drink?" Then Moses cried out to the Lord. The Lord showed him a piece of wood. He threw it into the water, and the water became sweet. Praise the name of the Lord. Ukiangalia hapa unaona ya kwamba bado hawa watu walikuwa wanalalamika. Bwana asifiwe. Wanasahau tena wamefukishwa. Wamesahau wamefuka Red Sea. Wakafika mahali wakapata ile maji ambayo wako nayo ni bitter. Bwana asifiwe. Wakaanza kulalamika tena, wakaanza kulalamikia Moses, wakamwambia tena, umetuleta wapi? Na hapa tena maji imekuwa bad, ni bitter. Bwana asifiwe. Kwa nini tena umetuleta hapa? Nilikuwa naangalia naona ya kwamba Moses alikuwa na wakati mgumu, kwa maana hao watu hawaelewi. Wakaanza amewakomboa kwa mikono ya Farao, amewafukisha kwa Red Sea, na hapa unaona ya kwamba wamefika mahali wakaona maji ni maya, hawawezi wakakunywa, na wakaanza kulalamika wakisema, kwa nini umetuleta mahali hapa? Bwana Yesu asifiwe. Kwa nini umetuleta? Hatuwezi tukakunywa hii maji, kwa maana the water is bad. Bwana asifiwe. Moses akawaambia ya kwamba, akaweka, Mungu akamwambia, Biblia inasema hapo 25, Moses akalilia Mungu akaambiwa ya kwamba weka a piece of wood. Bwana asifiwe. Na wakati aliweka, maji ikawa sawa. Praise the name of the Lord. Nilikuwa naangalia naona ya kwamba hao watu walikuwa na tabia tu za kusahau Mungu wao. Walikuwa wanasahau vile Mungu ambaye amewafanyia. Walikuwa wamesahau vile Mungu ambaye amewatendea. Bwana Yesu asifiwe. Ni kama sisi wa Kristo, Mungu amekufukisha hii kiwango, anakupeleka hii ingine, lakini hii ingine yenye hajakufanyia bado unalalamika. Kwa nini Mungu ni mimi tu unaona nikiwa si sawa? Kwa nini mimi tu kwetu ni mimi unaona ninapitia hii mambo? Kwa nini ni mimi tu unaona? Unakuwa kama hao wana wa Israeli ambayo walikuwa wanaongea na Moses, wanampigia kelele, wanamuuliza kwa nini umetuleta hapa? Bwana asifiwe. Lakini lengo ya Moses ilikuwa hao watu wakuwe huru, wapate kila kitu ambacho wanataka. Lakini inafika mahali unaona ya kwamba wao walikuwa wanalalamika, wanasahau pahali Mungu amewatoa. Ni wakati kama kanisa unaangalia Mungu pahali amekutoa, usiangalie ile situation ambayo uko nayo sasa. Haleluya. Usiwe kama hao watu wanasahau. Yes, tulikuwa tumefungwa, tulikuwa tumeteswa, tulikuwa kwa mikono ya Farao ambaye yeye hakuwa anataka kutusikia, akatuokoa. Hapa tukapelekwa kwa jangwa, tukapatana na Red Sea, tena Mungu akatuokoa. Haleluya.
Walikuwa wanasahau. Na wakati waliokolewa pale bado wakapatana na maji. Wanataka kukunywa maji lakini maji ilikuwa bad. Bwana asifiwe. Lakini nashukuru Mungu kwa sababu Moses alikuwa mtu wa kumulilia Bwana. Alikuwa anamulilia. Hawa alikuwa analilia Moses afanye kitu, naye Moses alikuwa analilia Bwana ili apate msaada kwa hawa. Bwana asifiwe. Kama uko na situation ambayo inakusumbua, tujifunze kumulilia Bwana, kwa maana ako na uwezo wa kutuokoa pahali ambapo hatuwezi. Bwana asifiwe. Ako na uwezo wa kutuokoa ile situation ambayo tunaona ya kwamba ni gumu sana, sisi hatuwezi. Mungu ako na uwezo. Kwa hivyo nataka kukuambia asubuhi ya leo, usiwe mtu wa kumsahau Mungu. Kumbuka Mungu wako, awe first. Bwana asifiwe. Awe namba moja kwa maisha yako. Wakati hata mtoto anakuwa mgonjwa, wengi wanakuaga namba moja, anakuaga hospitali. Bwana asifiwe. Si namba moja iwe Mungu. Ukumbuke Mungu wako wakati ambapo uko na shida na wakati ambapo hauna. Praise the name of the Lord. Lakini sometime unaona hata mtu anaomba Mungu, anamulilia Mungu apate kazi, lakini wakati anakonektiwa na marafiki, ana kila saa ana shida akiiba, we na Waboi aliniconnect kwa ile kasi, na Wagoi alinajeri aliniconnect. Bwana asifiwe. Hawezi akakumbuka Mungu. Bwana asifiwe. Mungu ndiye alifanya upate hiyo kazi. Mungu ndiye alifanya ufanye ama upate kile ambacho uko nacho. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo siku ya leo sitaki msahau Mungu wako. Kama umekuwa ukisahau Mungu wako, ujue ya kwamba unafaa kutubu. Uambie Mungu, nimekuja kutubu, kwa maana nimekuwa sikukumbuki. Wakati ambapo niko sawa sikukumbuki, lakini nataka ujue ya kwamba yule Mungu alitoa wana wa Israeli, yeye ndiyo tuko na yeye. Kwa maana Biblia inasema ya kwamba is today, yesterday and forever. Bwana asifiwe. Kwa hivyo hatufai kujali. Nilikuwa naangalia hata kuna mahali bado tena walikuwa wanalalamika. Ukiangalia in the book of Exodus 2:3, nataka tuendelee kidogo. Exodus 16:2 and 3. In the desert, the whole community grumbled against Moses and Aaron. The Israel said to them, if only we had died by the road had in Egypt. There we sat allowed pots of meat and ate all the food we wanted. But you have brought us out in the desert to starve this entire assembly to death. Bwana asifiwe. Tena unaangalia tena wanaanza kulalamika. Bwana asifiwe. Wakaanza kusikia njaa. Wakasema ya kwamba kama tungekuwa pahali hapa hatungekuwa na hiyo njaa. Bwana asifiwe. Wakaanza kulalamika, kulalamikia Moses, wakamwambia ya kwamba kama hungetuleta mahali hapa, vile ambavyo tunasikia njaa hatungekuwa tunasikia. Haleluya. Nilikuwa naangalia hiyo, uende usome hiyo Exodus uone ya kwamba hao watu ile kitu ambacho walikuwa na njaa nayo ni complain. Hawakuwa nakumbuka Mungu wao. Hapa sasa ni njaa, na njaa inakuwaga baya sana kwa mtu. Wewe ukisikia njaa hakuna kitu huwezi ukaongea. Walikuwa wanaongea baya kwa sababu ya njaa. Bwana asifiwe. Na Mungu akawaonyesha maana. Bwana asifiwe. Chakula ilikuwa inatoka mbinguni inaanguka. Bwana asifiwe. Huyo ndio Mungu ambaye anaokoa. Huyo ndio Mungu ambaye tunahitaji siku ya leo. Huyo ndio Mungu ambaye tunatumikia. Kwa hivyo nataka kukuambia siku ya leo, usisahau pahali ambapo Mungu amekutoa. Kama hao watu, lakini wamekuwa na complain kila mahali. Unaona maji sio mazuri, wanaongea. Unaangalia hapa, wanaangalia Red Sea, tutafanya nini? Bado wanaongea. Sasa hapa nao hawana, wako na njaa, bado wanaongea. Haleluya.
Ni Wakristo wa siku ya leo tumekuwa tukicomplain kwa Mungu wetu. Haleluya. Tunasahau pahali Mungu ametutoa. Tumesahau vile Mungu ametufanyia. Ni wakati wetu siku ya leo ujue vile Mungu amekufanyia. Usiangalie tu mabaya, usiangalie tu pahali ambapo uko, uone ya kwamba Mungu wako hawezi. Lakini nataka kukuambia Mungu wetu anaweza yote. Kwa maana pahali ambapo tunasoma Mungu alikuwa na njia ya ile jambo ambaye alikuwa anaomba. Bwana asifiwe. Ukiangalia from the word go, pahali ambapo tumesoma, Mungu alikuwa na njia ya kuwatoa hiyo kiwango. Mungu alikuwa na njia ya kuwavukisha. Bwana asifiwe. Sometimes tunaona ya kwamba Mungu wetu ni kama hana njia, tunamsahau. Tunaanza kulia peke yetu. Tunaanza kuwaza mawazo mingi. Haleluya. Lakini ni wakati ambayo Mungu anataka tumtazamie, tujue ni nini anataka na maisha yetu, tujue ya kwamba tumuweke yeye akiwa mbele, tusimsahau pahali ambapo amekutoa. Labda ulikuwa mgonjwa, unaona ya kwamba hii ugonjwa nitaifanya nini? Haitoki. Mungu anakuponya. Na after either 3 years unagojeka tena, unasahau yule Mungu alikuponya ile wakati. Bwana asifiwe. Unaanza kusema ni kama Mungu hawezi. Unaweza kuona ya kwamba hata mimi afadhali ningekaa mahali pale. Unaona ni kana kwamba hakuna faida kwa Mungu. Nataka kukuambia siku ya leo kuna faida kwa Mungu, kwa wale ambao wataendanisha pamoja na yeye, kwa wale ambao hawatakuwa wana complain. Lakini kanisa ya siku ya leo tumekuwa tukicomplain kila saa. Bwana asifiwe. Tuna complain mambo ambayo ni yetu. Tunaona ya kwamba Mungu wetu hawezi. Tunaona ya kwamba hii jambo ni kama imekuwa gumu, mimi sitaweza. Bwana asifiwe. Unaangalia unaona, nilikuwa natazama mama mwingine tukapatana na yeye ananiambia, mimi sioni sasa kama Mungu wangu anaweza. Nimejaribu kila kitu, nimejaribu, nataka kuenda kwa mganga. Nikamwambia kama kuna pahali umekosea ni hapo. Bwana asifiwe. Na huyu kumbuka ni Mkristo, ameshindwa sasa la kufanya. Anasema naona ya kwamba tangu niokoke nimepatana na mambo mingi ambayo sijui nitafanya nini. Bwana asifiwe. Na nikaongea na huyo mama, nikaongea na yeye akasema, na ni ukweli sitaenda, nitakuwa naenda kanisa, nimekuwa nimekaa miaka mingi bila kuenda. Bwana asifiwe. Watu wengi wanakaa pahali ambapo wako kwa sababu hawakumbuki Mungu. Hawakumbuki Mungu wao. Na ni wakati wetu siku ya leo tujue Mungu wetu ni nani. Tumkumbuke siku ya leo. Mungu anataka tumkumbuke. Kwa maana sometime mawazo imekuwa mingi kwa maana tumeshindwa kukumbuka Mungu wetu. Bwana asifiwe. Si siku ya leo ukatae kukataa kumtumikia Bwana. Bwana asifiwe. Useme ya kwamba mimi nitakuwa na kukumbuka Bwana. Pahali ambayo umetoa tangu uokoke, najua uko na safari ambayo ni ndefu, safari ambayo imejaa milima na mabonde, safari ambayo unaona ya kwamba mimi hapa ni kama nita backslide. Bwana asifiwe. Lakini kumbuka pahali Mungu alikutoa. Wakati tuliokoka hatukuwa wazuri sana, ni Mungu alitushukua akatusafisha tukawa kitu ambacho ni kizuri. Bwana asifiwe. Na wakati ambapo tumeoshwa tunasahau Mungu wetu, tunakuona ya kwamba ni kana kwamba hakuna Mungu. Leo nataka ujue ya kwamba kuna Mungu ambaye anakushughulikia. Kuna Mungu ambaye ako na uwezo. Ile jambo ambayo unaona ni kana ni ngumu, kuna Mungu. Ile kitu Mungu anataka na wewe ni umkumbuke siku ya leo. Kwa maana watu wengi wamelegea, wameona ya kwamba ni kana kwamba hakuna Mungu. Wamekaa kama hawa wana wa Israeli, wanafukishwa hapa, lakini pale mbele wanaenda kucomplain, wanasahau pahali ambapo Mungu anawatoa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo siku ya leo tunapoenda kuomba, nataka ujue ya kwamba kuna Mungu.
Na yule Mungu ambaye alikutoa mahali ambapo ulikuwa, ako na uwezo wa kukutoa kwa ile situation ambayo unaona ya kwamba ni gumu. Praise the name of the Lord. Si tusimame na miguu yetu, uambie Bwana jambo. Ambia Bwana ako na uwezo. Bwana asifiwe. Yule ambaye alikuwa anafanya mikate inyeshe kama mvua, ako na uwezo wa kukupa kila kitu. Yule Mungu ambaye alifanya Red Sea iwe njia ambayo ni gumu, ako na uwezo wa kukufanya kile ambacho unataka. Kwa hivyo nataka leo, nataka utubu mbele za Bwana. Uambie Bwana, nimekuwa sijakukumbuka, sijaona ya kwamba ni kama uko, nimekuwa nikikusahau, lakini nataka ujue ya kwamba kuna Mungu. Nataka uambie Bwana, niko hapa, nimekuwa nikikusahau. Oh, thank you Jesus. We worship you Lord. Enda mbele za Bwana, twakuinua Mfalme.